Karibu tena katika mwendelezo wa mada zangu ambazo nikizitoa mara kwa mara. Lakini kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu. Na leo nitakuwa nikizungumzia kuhusiana na talent. Moja ya vitu muhimu katika maisha ni talent au tunasema kipawa. Sasa katika talent kuna vitu muhimu kwanza unatakiwa kujua. Kitu cha kwanza kabisa unatakiwa ujue kipawa chako. Sasa kipawa chako ni nini? Hiyo ni hatua ya kwanza na ya muhimu kabisa. Hii iweze kukusaidia uweze kukiendea. Lakini pia ukishajua kipawa chako, lazima udevelop kipawa chako. Na hii kudevelop kipawa inamaanisha lazima ukiboreshe. Moja, kipawa zaidi ni kitu kinachompa mtu passion, kitu unachokifeel katika moyo. Fikiria labda una mtu fulani unampenda, unavyokuwa unamfeel. Sasa na kipawa vivyo hivyo kinaenda katika mtindo huo. Lakini sasa umesha develop kipawa chako, lazima pia uendelee kukidevelop, yani usharpen kipawa chako. Na moja ya vitu ambavyo ni muhimu sana na amevizungumzia mwandishi mmoja anaitwa John Maxwell katika kitabu chake cha Talent is Never Enough. Amezungumzia moja ya theory moja inaitwa Teachability Theory. Katika Teachability Theory amezungumza kwamba you need to listen, learn, then apply knowledge. Na always kipawa huwa kinamlipa sana. Ukifuatilia sana watu wengi ambao wamefanikiwa duniani wametokana na vipawa. Hivi jaribu kufikiria mfano, unaenda kukata mti. Panga likiwa lina makali ni utachukua muda mchache sana, lakini kama panga hujalinoa utatumia muda mrefu sana. Vivyo hivyo hata kipaji chako, kadiri unavyonoa kipawa kinakupa matokeo. Kwa hiyo ni muhimu sana. Lakini pia jambo jingine pia lazima ugundue kipawa mapema. Mfano, huwezi ukamfundisha mbwa mzee kuwinda. You cannot teach the dog new tactic. Yaani mbwa ashakuwa mzee afu unamfundisha kuwinda. Kwa hiyo leo hii kijana unayenitazama, angalia ni kipawa gani unacho, kinoe, then kitakupa mafanikio. Lakini hatua nyingine pia ambayo ni ya muhimu katika kipawa, tunasema umekinoa kipawa chako, umeshakijua kipawa chako. Hatua ya mwisho zaidi, lazima ukiadvertise kipawa. Yaani leo una kipaji au una tuseme ujuzi fulani, unalala una chumbani au nyumbani kwenu au umejificha chini ya mchago, hakuna atakayejua. Kwa hiyo ni muhimu zaidi ukiwa na kipawa lazima ukiadvertise, kila mtu akijue. Kila mtu akishakijua sasa nao kitaanza kulipa na kikakupa matokeo, itakuwa sehemu ya kipato chako. Ni moja ya vitu ambavyo watu wengi wanavitumia hapa duniani ni pamoja na vipawa. Sasa leo hii wewe ni kijana ambao unanitazama, angalia una kipawa gani. Kiweze kukitumia ili kukupe mafanikio na kikutengenezee njia ya kuweza kufanikiwa katika hatua mbalimbali za maisha. Lakini pia naendelea kukumbusha pia usisahau kutembelea katika kurasa zangu za Facebook, Instagram pamoja na YouTube channel yangu Cleus Nicholas. Nenda pale niandikie na nipe comment zako, nini umejifunza kupitia mada hii na nini pengine labda pia unashauri kuhusiana na kipawa, ili tuendelee kutenga maarifa na kujifunza. Always am local but international accepted.